Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulizungumzia kujiandalia kwa swala kimavazi, na ni uzuri ikiwa utakuwa umejitia na utur, perfume, mafuta mazuri, ila tupende tutanabahishe masala. Kuna kaida yasema kullu insanin yastakdhiru min ghairihi ma la yastakdhiru min nafsihi. Mtu huona uchafu mwenzake akifanya, yani we mwenzako akitapika utaona ufanya uchafu, lakini we ukitapika we huoni ufanya uchafu. Kadhalika weza kuingia choni ukaona mwendani wako ameingia haja akasahau. Ikiwa umeingia choni mwenzako amekidhi haja akasahau, wewe ukiingia ukaona huyu vipi naye, we mwenyewe huoni uchafu kuangalia uchafu wako, lakini huona uchafu ukiona uchafu wa mwenzako. Sasa hukumu ni hii hii. Saa ingine katika mafuta usijihukumu wewe, mimi yapenda, jaribu kuulizana wenzako. Pengine mtu hujitia mafuta mpaka wewe ukazuilia pua usiyasikilize, maana makali. Wewe ukisikia ile harufu ukawa wasikia kisunzi, na mwenzako na we mwenyewe hata huyasikii bado yaona bado hayatoshi. Maana kuna wengine hujitia mafuta utafikiri mjini, karibia sampuli 3 4 5. He taratibu mwambie mwenzako, hebu sikilizia makali. Basi ujue kwamba kuna watu pua yao ni tofauti na wewe. Tafuta mafuta ambayo kwamba angalau mwenzako akiyasikia hatorusha pua. Maana yake kuna mafuta ukiyasikia utafanya kuna ukimwona mtu jua hayo. Kuna watu hawayawezi. Na siku zote tuelewe kwamba mafuta ni kweli ni kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikipenda sana, na dini imetuhimiza tukitaka kwenda kuswali Ijumaa mpaka ikaya hadithi wa massa tiban, akajitia manukato ni uzuri. Hata ukiwa utaweza unajifukize kwa udi. Kuifukiza si wanawake tu, wanaume pia atakiwa kunukia uzuri, haswa wanaume wakitoka wapenda wanukie uzuri. Waambiwa mafuta ya kike yatakayaonekane yasisikiwe, mafuta ya kiume yatakayasikiwe yasionekane. Lakini siku hizi kinyume, ukitaka mafuta mazuri yanukia uzuri ni ya kike. Mafuta ya wanawake huwa ni ghali kushinda ya wanaume. Hata kuna wanaume wengine hutumia mafuta ya kike kwa kuwa haya mazuri zaidi. Mwanamke afaa kutumia mafuta, hakukatazwa, lakini hafai kutoka na mafuta. Tufahamiane Kiswahili. Mwanamke hakukatazwa kujitia mafuta, hakukatazwa kujifukiza, lakini akijitia mafuta yale, mafuta yale ikawa yatasikiwa na watu njiani, yani watapata ile harufu, atakuwa ana smell, hafai kutoka na mafuta kama yale. Na safari moja sahaba Abi Huraira alimuona mwanamke njiani amepita yuanuka mafuta, akamwambia rudi ukaoge janaba. Yule mwanamke akamwambia, kwani mimi nimezini? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ayyuma imra'atin kharajat muta'attira mutazayyina famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwanamke yoyote atakaye kutoka nje amejipamba, sikiza vizuri, amejipamba. Na wanawake wasitudanganye kwambia basi wanja tu. Muulize wanja mtu hutia akitaka akiwa amepatwa msiba au akiwa na furaha.
Lipstiki tu, muulize lipstiki mtu hutia wakati amepata msiba au furaha. Pambo, kila mmoja ajua pambo ni kitu gani. Wanawake wenyewe wana mabuibui ya kutoka, mingine ya kwenda matangani, mingine ya kwenda harusini, mingine yeye mwenyewe ajua hili la pambo, hili la kwenda kukatia kuni, hili la kwenda marikiti, hili la kwenda Kongowea. Wenyewe utofautisha. Sasa pambo, Mtume hakusema akatia lipstick, akajipamba. Manake wengine mashallah hawatii lip shiner, hawatii sijui shadow, hawatii sijui wanja, hawatii chochote, lakini zile nguo walovaa, subhanallah. Kwa hiyo nguo pia ni pambo. Kwa hiyo mwanamke yoyote kharajat mutaatira, umeona hapa kitu cha kwanza amejitia manukato, au kwa lugha fasaha manuketo, yani kitu ambacho hunoketo, hunukia. Kiswahili kuna kunukia na kunuka. Alotia mafuta mazuri huambiwa hunukia. Usimwambie mtu ametia mafuta mazuri, oh, nasikia wanuka kweli leo. Kunuka matukano, kunuka ni harufu mbaya, kunukia ndo harufu nzuri. Mwambie leo wanukia, lakini usimwambie oh nanuka. Wanuka vibaya. Kunuka majasho, kunuka ni riahi, ndo kunuka, kunukia. Sasa Mtume swalla sallam asema mwanamke yoyote atakayekutoka na yeye yuwanukia vizuri, akapita sehemu kuna wanaume wakasikia ile harufu, fahia zania, mimi namuhesabu huyo mwanamke ana dhambi za kuzini. Subhanallah. Sasa si mafuta tu, mutazayina, amejipamba. Umevaa shuga lako zuri, na wanawake siku hizi wamekuwa na mtindo, akivaa kanzu nyekundu mtandio mwekundu. Ukiona mtandio mwekundu jua lioko chini ya shuga ni kanzu nyekundu. Ukimwona mtandio wa bluu jua lioko chini ya shuga ni bluu. Usipate kazi wewe, usikukwambia uende ukaangalie wanawake, lakini ndivyo ilivyo. Mwanamke akivaa kanzu ya bluu, mtandio nao utakuwa wa bluu, shuga tu jeusi. Jamanini, zile rangi nyeusi zimewekwa kama sisi tulivyowekewa rangi nyeupe katika Arafa. Hivi we Arafa, mtu akikupotea kule siku za hija Arafa, utamwambia mtu nimepotelewa na mtu amvaa nguo gani? Utamwambiaje? Nimepotelewa na mtu tu, lakini utamwambia amevaa nguo, wote wamevaa nyeupe, maana hakuna tofauti. Na wanawake watakiwa wote wavae nyeusi ili usiweze kutofautisha. Ngoja we atapita hapa, utamwona mvaa buibui rangi la ya kadhaa, umeona sasa amekuwa tofauti, hakuwa tofauti. Mwanamke atakiwa asijulikane, mtu akimwona hajui ndiye huyo au sio. Yataka hata mke wako paka akija, salamu alaikum, salam, nani? Ah, mume wangu, hata mimi umenisahau. Mwambie si kwa mmekusahau, ndivyo itakiwavyo, usijulikane hata na mimi mume wako. Wakiwa nje mwanamke hatakiwi awe na nembo ya kumjulisha, lakini leo wanawake watavaa mashuga yana marangi, yana mapambo, yana maua, mengine yamebanwa kati, na pengine mume ati huidai ni mume aagwe na mke wake, nenda kumpelekea fundi ili shuga alikazekaze kidogo kiunoni. Huyo mume kisha mume mke ende kwa fundi, fundi ampime kiuno, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha mume mwenyewe akimwona mke amwambia, mke wangu shuga limekupendeza, utantia wivu wewe mbele za wanaume. Mwambie vua shuga hilo, kama shuga ni hilo hakuna ruhusa ya kuvaa. Hiyo ndo rujula. Kuna baadhi ya watu ni dhakar basi, ni mwanamume tu kwamba una ala ya kiume, lakini hana ule uume. Uume ni kuwa na ghera na wako na chako. Sitoke mwanamke wako na pambo, mwambie angalia, sikiliza, usitoke kabisa ikiwa buibui ni hilo hakuna. Mmoja alikuwa akimwambia mke wake namna hiyo, mke wangu tafuta shuga ambalo kwamba halina pambo. Mwambie mume wangu wanifanyia ihraji mbele za watu, yani kama wanifanyia mambo ambayo kwamba sio. Siku hizi mambo ni moda, ni hata na mimi nivae mashuga kama wavaa wenzangu, nivalisha mashuga ya kizamani. Akamwambia afadhali mimi nikufanyia ihraji kwa watu kuliko wewe kunifanyia ihraji mimi kwa nani? Kwa Mungu.
Waache watu wakuseme ya yule mwanamke uishi kizamani, lakini Mungu asituseme. Jamanini waume, kuna watu tutaingia motoni. Sisi twaswali sana, twaja mapema misikitini, lakini tumehimili upande wa wake zetu, tumehimili upande mkubwa. Na Mtume alitwambia fazauju rai, mume ni mtunga kwa mke wake. We huwezi kuitwa mume ikiwa huna mke. Kama huna mke we mwanamume tu. Mume ni ule alooa. Sasa kila alooa ni jukumu ajue mke wako watoka vipi, binti yako watoka vipi, nguo anazozivaa ni nguo aina gani, akitoka ndani hakuna limit, na akuvalia atakacho, hata atembee tupu, shauri yake. Lakini ukiwa nde mwekee mipangilio. Ndio bwana mmoja nikimalizia, alikwenda kwa shekhe akamwambia, bwana shekhe, mi mke wangu bwana menikoma hapa, kwanza apenda kutoka na akitoka apenda kuvaa mavazi na hakika hayamridhishi Mwenyezi Mungu, sijui nifanye nini. Ule shekhe akamwambia, mwambie mke wako, mwambie mke wangu, naomba uchague moja katika mawili, toka wakati utakao, lakini nguo nitakuchagulia mimi za kuvaa. Kutoka iwe ruhusa wakati wowote wetoka, lakini kabla hujatoka hakikisha nguo nitakao kuchagua, vaa kanzu hii na shuga hili, au vaa nguo utakayo, ruhusa ya kutoka iwe juu yangu mimi. Nikikwambia toka sawa, nikikwambia usitoke sawa. Mwanamke akaangalia yote mazito, maana akivaa vizuri ataambiwa usitoke na nguo hizi. Akitaka kutoka wakati wowote atavalishwa nguo ambazo hawezi kutoka nazo. Na ajabu hawa wanawake saa ingine wameitizie, siwi ni kiau ni wazimu. Kwani wewe muhimu uzuri wako uonekane na nde, uonekane kwako nyumbani. Lakini basi tu ataka pia nde akionekana, mke wake fulani huyo, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tuweni makini. Mafuta mwanamke hakukatazwa, udi hakukatazwa, lakini asitoke anukia udi, asitoke anukia mafuta. Na leo haswa hivi sasa kutakuja harusi, wanawake wetu hujifukiza, wakajifukiza kikweli kweli, siku ile hata kutoka we ukaona hutiwa udi hunu kitu, utafikiri utakuteremshwa rohani. Kisha ati ataangalia tukutuku ipitayo, ikiwa Muislamu ha nenda, ikiwa ati si Muislamu simama. Yani ule mwanamume sio kwa Muislamu hufaa, mume kwa hopeka huku huumia pua. Fadhali hao Waislamu ngaa pengine hoko husikia ule hayawahi hata kusikia, maanake hata pefu ya moto haisikii nyumbani. Ikawa mwanamume henda mate humiza mate, utafikiri anandaa, kumbe ni humizia mkeo. Hebu tuwe na ghera jamanini. Mwanamke akijifukiza kaa nyumbani. Utaka kwenda harusini kidogo tu kwa mbali mbali, udi uweke kuchumba kile, weke huku, ile harufu ikusikiliao tosha. Kwani mkiingia kule holini hunukwa? Sisi wanaume tukia harusini pale mlangoni husikizwa, wewe wanukia mafuta kuna taka kuuliza ndo na jasho lako. Lakini yeye kwa nini? Ni haramu mwanamke kutoka akiwa amejipamba. Hebu tuweni waume wa kisawasawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.